Haleluya. Wagalatia 6:7, tukiendelea. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda katika roho, katika roho utavuna uzima wa milele. Katika mwili utavuna uharibifu. Kila kitu kiko na gharama yake. Kila kitu kina gharama yake. Ukipanda katika roho utavuna uzima. Ukidumu katika roho mambo yako yataenda kiroho. Ukidumu katika mwili utashinda ukifanya dhambi. Kuna watu dhambi imewakatalia kwa sababu gani? Wamekatalia kwa mwili. Hawataki roho, hawataki mabadiliko, hawataki kuabudu Mungu in spirit. Lakini siku ya leo kuna kitu nataka nikwambie, utalipa gharama kwa kila matendo unafanya. Daudi mtumishi wa Mungu analipa gharama kwa sababu alizaa mtoto na mke wa wenyewe, na huyo mtoto alipoanza kugonjeka, Daudi akaenda kufunga. Alipokuwa anafunga katika huo mfungo, mtoto alikufa. Hiyo ilikuwa ni gharama alikuwa analipa. Amesikia uchungu ya kufunga na bado kuna uchungu ya mtoto wake kukufa. Utalipa gharama. Yale unayafanya utalipia gharama. Leo ukiendea mtu kinyume, kuna siku utaendea kinyume. Ukienda na mke wa wenyewe, ipo siku mke wako pia kuna mtu ataenda na yeye. Ukitembea na mume wa wenyewe, kuna siku pia mume wako kuna mtu atatembea na yeye. Utalipa gharama. In what you are doing today, you will pay for it. Hakuna kitu ambacho hakina malipo. Kila kitu kina gharama yake. Kila kitu kina gharama yake. Kwa matendo unayotenda siku ya leo, kesho utalipia gharama. Wakati unatesa watu siku ya leo, kesho utateswa ama familia yako itateswa kwa sababu yako. You will pay for it. Kila kitu unachokipanda leo, panda ukijua utavuna kesho. Kile unakipanda leo, panda ukijua kesho utavuna. Kesho utavuna. Kesho utavuna. Utavuna. Panda mazuri uvune mazuri. Panda mazuri uvune mazuri. Ukiwa na roho mbaya kwa watu, wewe pia kuna watu watakuwa na roho mbaya kwako. Ukiwa na wivu, pia kuna watu watakuwa na wivu kwako. Yesu, usiposaidia watu na uko navyo, ipo siku utaishiwa na hautasaidika. Panda siku ya leo mazuri. Unahitajika kupanda mazuri ili ukavune mazuri. Yes, maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hauwezi ukapanda maharagwe na uvune mahindi. Hauwezi ukapanda miwa na uvune viazi. Chochote utakachopanda ndicho utakachovuna. Anza kutafakari ubadilike. Kama ulikuwa umepanda mambo mabaya, anza kurekebisha ukapande mazuri, kwa sababu wakati wa kuvuna ukifika utahangaika. Wakati wa kuvuna ukifika utahangaika. Anza kupanda mazuri, anza kukuwa mwaminifu, anza kukuwa mzuri. Ukiharibu ndoa za watu, yako itaharibika pia. In the mighty name of Jesus. Wakati unakataa kufanya mazuri, kuna siku mabaya yatakufuata kwa sababu ya kukataa kufanya mazuri. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utavuna, utavuna wakati ukifika. Utalipa gharama kwa kile unakifanya. You will pay for it. Utalipa gharama. Ukitesa watumishi wa Mungu, ipo siku Mungu atakuita, utakuwa mtumishi wake na utateswa. Utalipa gharama. You will pay for it. Hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Hakuna barabara isiyokuwa na kona. Hakuna mlima usiokuwa na mteremko mbele yake. Kila kitu unafanya kiko na mwisho. Mwenda tezi na omo marejeo ni gamani. Usipopanda mazuri, utavuna tu mabaya, kwa sababu kila kitu utalipia gharama yake. You will pay for it. Unapotesa watu katika mahusiano, ipo siku na utapata mahusiano, utateseka kwa hiyo mahusiano. Ukifanya mtu alie kwa sababu ya mapenzi, wewe pia utakuja kulia kwa sababu ya mapenzi yenyewe hiyo. Tafakari kwa sababu ya hayo, kwa maana hii dunia kila kitu kiko na mwisho wake. Tafakari, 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 tafakari sana.